Changamoto za kupigana, ugomvi sio mzuri, hasira ni mbaya.
Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa. Pindi la kijanja mgongoni moja namba, balozi wa mtaa, maskani poa.
Washikaji wameingia kwenye ushindani wa soko la biashara mjini Dar es Salaam, Tanzania. Acha ile mizigo inatoka ng'ambo mpaka Bongo, wao wanaitua Bongo feli bandarini mpaka sehemu fulani salama. Wamekuwa wakifanya vizuri na wamefanya mabadiliko makubwa kwa kuweka usimamizi mzuri na uaminifu kwa wateja wao. Wanaitwa ABT Cargo. Wameweza kufanya kila kitu kiwe poa zaidi. Namba zao hizo hapo chini. Kama uko town Dar es Salaam Tanzania, basi cha kufanya ni kuandika hizo namba alafu wapigie simu. Je, una mzigo wako kule town bandarini? Kama una mzigo basi kampuni ni moja tu, yeah. Wanaitwa ABT Cargo. Bwana, niko na interview. Mnajua harakati za mtu mweusi zikoje? Watu tuna force sana harakati. Tunajitahidi tupambane nazo harakati, lakini dakika ya mwisho mwanangu, sisi ni watu weusi. Niko na mshikaji hapa. Anafanana kabisa na Handsome wa dunia. Historia yao ni kwamba hawa jamaa ni ndugu. Ya, hatujajua undugu wao uko wapi, lakini from scratch ba mdogo, ngoja tuanze kujua. Mshikaji alitoka wapi? Ilikuwaje akawa town? Ilikuwaje yuko hapa? Noma sana. Bwana, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Poa.
Sasa Watanzania leo bwana wanatamani wajue historia yako kiufupi tu. Yaani wewe umezaliwa wapi?
Historia yangu mimi nimezaliwa Swaya, kata ya Rungwe Malangali. Nilivyozaliwa Swaya, kata ya Rungwe Malangali, nilivyoanza maisha nilikuja 2018 hapa Mbeya.
Mbeya mjini, Mbeya ulikuja 18, 2018. Mimi nataka nijue elimu yako sasa. Hapa kati kuna sehemu tumeskip. Nataka nione hapa ilikuwaje mambo ya elimu nini. Ulishaenda shule?
Nilishaenda.
Kule shule wewe ulisoma mpaka kidato cha ngapi? Au ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Mi chekechea nimesoma miaka 2.
Baada ya kusoma ile chekechea ikawaje?
Nikawa naendelea geji kwenda juu kwenda juu, ila changamoto inayonipitia hata kusoma kote, japo akili bado changamoto kiakili.
Kwa hiyo ulikuwa huna ile akili ya kuweza, labda mtu akikwambia 2 jumlisha 2, ulikuwa una uwezo wa kusema hata ni 5. Yaani ulikuwa huna ile akili ya kuweza labda kujumlisha zile zikawa sawa au ilikuweje? Yaani ilikuweje hapo?
Haikuwa vizuri bana.
Ulikuwa unashika namba ngapi yani kwenye mtihani? Kuna ile mtu anashika namba 1, wewe ulikuwa kwenye nafasi gani?
Nafasi mimi nilikuwa nafasi yangu ya kushika mtihani 100.
Yaani kuanzia wewe ulikuwa ni wa 100.
Wa 100. Mitihani nimepiga sana.
Ila bado unakuwa wa 100.
Wa 100.
Kwa hiyo unahisi changamoto ilikuwa ni ulikuwa uelewi darasani wanavyofundisha au ilikuwaje yani changamoto yako?
Changamoto nilikuwa sielewi darasani bwana. Ila kimasomo nilikuwa naenda vizuri. Kimasomo nilikuwa naenda vizuri.
Unahudhuria shule nini?
Nahudhuria shule. Tukichelewa mboko.
Kwa hiyo changamoto kubwa bwana.
Hamna kuangalia mtoto wala cha nani. Wote mnakula fimbo. Sasa na mimi mwenyewe nikawa kama sijaifahamu shule vizuri, nikawa kababe. Yaani nilikuwa nagombana na walimu. Akinichapa tu. Sijui nini na nini, namwambia we mwalimu usinizoee mimi. Wewe nini? Tulikuwa tunakunjana.
Na mwalimu.
Alikuwa nikimshika hivi, nikimpeleka chini, kuja kunyenyuka mwalimu hadi anaita wenzake wamsaidie.
Huyo mwalimu alikuwaga ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ah, wa kike. Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unanyanyasa wa kike tu.
Hata wa kiume.
Kwa hiyo kwenye darasa lenu ambalo nyinyi mlikuwa mnasoma, mlikuwa ni 100, si ndio?
100.
Ah, na ulikuwa unafanikiwa kushika ile nafasi ya 100.
Ya 100.
Yaani it means hapo ulikuwa unashika umwisho fulani hivi.
Mwisho fulani hivi.
Kwa hiyo yani unakuta yani wewe ndio umekuwa wa mwisho.
Wananili wa kwanza. Sijawa wa mwisho mimi, sijawahi kuwa wa mwisho mimi.
Ila unakuwaga wa 100.
Wa 100.
Ah, kumbe wa 100 hawezi kuwa mwisho. Okay, nilikuwa sijashtuka. Basi noma sana. Kwa hiyo kipi ambacho kilikufanya wewe uondoke pale shuleni?
Changamoto hiyo bwana. Hata namuomba Mungu, maisha haya yanapita tu. Tunapita, tunatafuta. Tunapita. Siwezi kuzungumzia sana changamoto iliyonikutaga. Anaye yote anayefahamu ni Mungu. Mungu hatumuoni ila matendo yake tunayaona.
Da, hatari sana. Okay, baada ya kutoka pale Sikonga ukaingia zako mtaani, si ndio?
Nikaingia mtaani.
Baada ya kuingia mtaani ilikuwaje sasa? Hustling zako baada ya kutoka skuli umegombana na hivyo na hivyo ilikuwaje?
Nikawa nauza matikiti nini, pipi, biskuti nini.
Okay. Kwa hiyo maisha yako yalianza mwaka gani yani hasa?
Mwaka 2025.
Ah, mwaka jana. Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ah, ndo hayo maisha yako yalianza ya kuuzauza hivyo vitu, si ndio?
Miaka hiyo ya nyuma. Angali bado vijana, hatujawafahamu hata watoto zetu.
Unajua unanichanganya ujue. Kwani wewe una umri gani?
Kwa mimi na umri wa miaka 85.
Mwanangu kitambo, miaka 85. Sasa mwanangu, kumbe wewe faza ujue. Shikamoo.
Mara 8.
Sasa Edgar, mimi bwana nataka nikuambie kitu kimoja. Inatakiwa urudi shuleni. Yaani kwa mfano mtu anakwambia inatakiwa urudi shuleni, yaani ukaanze darasa lile la kwanza, lakini atakupa mfumo wa AI kwenye simu. Kwa hiyo ukitaka kujibu swali utatumia AI na kila kitu. Utakubali kwenda shule kwa sababu ya kutumia AI au itakuwaje?
Kwa hapo siwezi kurudi shule kwa sababu umri wangu mimi wa miaka hiyo. Kwa hapo siwezi kurudi shule.
Sasa si unarudi kwa sababu ya kutafuta labda udaktari, unataka uwe daktari au uwe pilot, vitu kama hizo hapo. Sasa inatakiwa urudi kwenye mfumo wa AI. Hivi unajua mfumo wa AI ukoje?
Sayansi imesomwa na watu wengi. Mtu mwingine anasoma sayansi kwamba awe nani?
Daktari.
Daktari wa mambo mengi. Kuna udaktari wa nanili huko hospitalini, kuna mwingine hizi tiba asili.
Hivi kwani AI ni nini?
AI
Ni nini? Ni kitu gani? Yaani ukisikia mtu anazungumzia AI.
Ni kujifunza nanili ki ni nanili ki kazi kama udaktari. Hapo bwana utanisamehe.
Aya, nitamsamehe bure bwana, anasema ni kujifunza kikazi zaidi. Bwana, nataka tumalizie hoja za mwisho. Unatamani miaka ijayo uwe nani?
Rais.
Rais, rais.
Rais.
Ukiwa rais utafanya nini, Edgar?
Ndawaelimisha watu kwamba bwana, ukiwa kwenye kazi ya ucheki na mtu.
Naomba tuwashauri vijana ambao sasa hivi wanapitia kwenye maisha yao fulani ambako tayari wewe ushapita kwa uzee wako miaka 85 sio michache sana. Kwa hiyo nataka uwashauri vijana, uwakumbushe jinsi gani wafanye ili wafanikiwe kimaisha yani.
Waishi na wazazi vizuri, waheshimu baba na mama, hata ki masomo, hata kama wamemaliza shule waanze kazi vizuri, wasiwadharauliane na watu. Changamoto za kupigana, ugomvi sio mzuri, hasira ni mbaya. Kitu hasira bora, hasira ni mbaya bwana.
Na mimi naitwa Wizo wa Watu. This is how we do. Niko na Edgar Akili Mnemba. Tunamaliza hivi. Nyuma ya kamera anaitwa Doxy, anasababisha. Wewe pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupatia update kibao.